Lengo kuu inapoanzishwa biashara ya gesi ni kuhakikisha biashara ya gesi inatoa huduma nzuri kwa wateja na inapata faida. Ili biashara ya gesi ipate faida, hutegemea jinsi ulivyojenga msingi wa kuanzisha hiyo biashara ya gesi. Ni vipi unaweza kujenga msingi imara wa biashara ya gesi? Video hii inaeleza jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili kujenga msingi imara ya biashara ya gesi ya kupikia. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kutambua mambo muhimu 8 yanayojenga msingi imara wa gesi ya kupikia. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu ni kutambua mambo muhimu 8 yanayojenga msingi imara wa biashara ya gesi ya kupikia. Kwa kawaida, biashara ya gesi zilizokuwa au zilizopata mafanikio huwa zinatekeleza mambo muhimu 8 kama ifuatavyo. Sasa kuhusu mambo muhimu 8, moja ni kuweka na kutekeleza lengo la kuwa na biashara ya gesi kubwa. 2, kupanga na kutekeleza mikakati ya kupata wateja wengi wa biashara ya gesi. 3, kupanga na kutekeleza mipango ya kuridhisha wateja wa biashara ya gesi. 4, kupanga na kuhakikisha biashara ya gesi inapata faida kubwa. 5, kupanga na kutekeleza mikakati ya kuongeza mauzo ya biashara ya gesi. 6, kupanga na kutekeleza udhibiti wa matumizi ya biashara ya gesi. 7, kupanga jinsi utakavyotangaza bidhaa na biashara ya gesi. Na 8, kupanga utaratibu wa kutekeleza au wa kutengeneza taarifa ya biashara ya gesi. Sasa hebu tuangalie uwekaji wa lengo la kuwa na biashara ya gesi ambayo ni kubwa. Unapoanzisha biashara ya gesi, lengo lako ni hatimaye kumiliki biashara ya gesi ambayo ni kubwa. Matarajio yako ni kuwa na biashara ya gesi kubwa kuliko washindani wako katika eneo unalofanyia biashara ya gesi. Ili kufikia lengo la kumiliki biashara ya gesi kubwa, ni muhimu utengeneze plani ya kufanikisha hilo lengo. Upangaji wa mikakati ya kupata wateja wengi wa biashara ya gesi. Ili kumiliki biashara ya gesi kubwa, unahitaji kuwa na lengo la kupata wateja wengi. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kupata wateja wengi wa biashara ya gesi, ni muhimu kupanga na kutekeleza mikakati ya kufikia hilo lengo. Kupanga na kutekeleza mipango ya kuridhisha wateja wa biashara ya gesi. Ili kumiliki biashara ya gesi kubwa, unahitaji kupanga na kutekeleza mipango ya kuridhisha wateja wa biashara ya gesi. Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuridhisha wateja wa biashara ya gesi, ni muhimu kuwapa wateja bidhaa bora pamoja na kutoa huduma bora. Ni muhimu uwape wateja bidhaa bora za gesi kuliko za wapinzani wako. Vile vile unapaswa kutoa huduma bora kwa wateja kuliko huduma ambazo zinatolewa na washindani wako. Kuhakikisha biashara ya gesi inapata faida kubwa. Ili biashara ya gesi ipanuke na kuwa kubwa kuliko za washindani wako, ni muhimu uweke lengo la kupata faida kubwa kuliko la wapinzani wako. Huwezi kufikia lengo la biashara ya gesi yako kupata faida kama utafanya mauzo madogo na kuwa na gharama kubwa za kusimamia biashara ya gesi. Ni muhimu utengeneze plani ya kuongeza mauzo na kudhibiti gharama za kusimamia biashara ya gesi. Ni muhimu utekeleze hiyo plani kikamilifu ili kufikia lengo la biashara ya gesi kupata faida kubwa. Kupanga na kutekeleza mikakati ya biashara ya gesi kuongeza mauzo. Ili kufanikiwa kuongeza mauzo ya biashara ya gesi kuliko washindani wako, ni muhimu kupanga na kutekeleza mikakati ya biashara ya gesi kuongezeka mauzo.
Ili kufanikiwa kufikia lengo la kuongeza mauzo kuliko washindani wako, ni muhimu upange mikakati ya jinsi ya kuongeza mauzo ya biashara ya gesi. Udhibiti wa matumizi ya biashara ya gesi. Moja kati ya vigezo vinavyotumika kupima ongezeko la faida ya biashara ya gesi ni kudhibiti matumizi ya biashara ya gesi. Ili kufikia lengo la kudhibiti matumizi ya biashara ya gesi, ni muhimu utengeneze bajeti ya kufanikisha hili lengo. Mipango ya kutangaza bidhaa na biashara ya gesi. Ili kufanikiwa kupata wateja wengi wa biashara ya gesi, ni muhimu kuweka lengo la kutangaza bidhaa na biashara ya gesi kwa ujumla. Kufikia lengo la kutangaza bidhaa na biashara ya gesi, ni muhimu utengeneze plani ya kutangaza bidhaa na biashara ya gesi. Mafanikio ya utangazaji wa bidhaa na biashara ya gesi yatategemea ubora wa plani na utekelezaji wa plani kikamilifu. Utaratibu wa kutengeneza taarifa za biashara ya gesi. Ili kufanikiwa kufikia malengo uliyoweka, ni muhimu kuweka utaratibu wa kufuatilia utekelezaji wa mambo yanayochangia kufikia malengo. Njia rahisi ya kufuatilia utekelezaji wa mambo yanayochangia kufikia malengo ni kutengeneza taarifa za biashara ya gesi. Unatakiwa kutengeneza taarifa za biashara ya gesi za siku, wiki, mwezi, robo mwaka na hata mwaka. Taarifa za biashara ya gesi zinasaidia kufahamu kama upo njia sahihi katika kufikia malengo uliyopanga. Vile vile taarifa zinaonyesha kama hauko njia sahihi ya kufikia malengo uliyopanga. Naona tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili ujenge msingi imara wa biashara ya gesi ya kupikia. Tunaomba usubscribe huduma zetu za Tan Business Channel ili uweze kupata video zetu zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.